Karibuni kwenye episode ingine inayoitwa Story Yangu.
Ama ukitaka My Story.
Ya, kwa majina na wanahabari wenyu ni Rukia Hassan.
Naitwa Leonard Beti ama Leonardo.
Katika pilikapilika zetu tumekutana naye mwanadada ambaye yu tayari kutuarifu zaidi kuhusu stori yake. Andamana nasi hadi alipo atuarifu zaidi.
Karibuni sana. Naona mwanahabari wetu hapa hapa.
Ya, amefika mapema.
Asubuhi. Habari yako? Uko salama?
Nzuri sana. Uko salama.
Karibu sana huku.
Asante.
Ya, karibu.
Asante.
Na mgeni wetu, ningependa utueleze, ujijulishe jina lako, unaitwa nani?
Mi naitwa Purity Muriungi au Gashe Myahudi kwa mitandao.
Mhm. Na hii Gashe Myahudi ina ni nickname, kama ni nickname inamaanisha vipi?
Yeah.
Gashe Myahudi, Gashe ni jina langu la pili, Myahudi ni imani yangu.
Mhm. Mm. Mm. Oh.
Mm.
Hivyo hii Myahudi sio nickname, ni jina la kidini ama?
Ah, ni jina la utani lakini nimelitoa kwa dini yangu.
Okay. Mm.
Dini yangu ni ya Kiyahudi.
Oh.
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay, asante sana. Naomba utueleze unatoka wapi?
Mi nimetoka Tharaka Nithi County, Mukothima Ward.
Mm. No.
Yeah.
Mm.
Sasa Purity, kwa sasa unajishughulisha na nini?
Kwa sasa najishughulisha na biashara na ukulima, ilhali nasoma chuo kikuu cha Tharaka.
Mm.
Yeah.
Oh.
Mm.
Wewe ni mwanabiashara na mwanafunzi at the same time.
Ndiyo, asante.
Wow, that's good. Alafu na ningeomba utujulishe kama wewe ni mwanabiashara, kwa nini uliamua kuwa mwanafunzi na mwanabiashara at the same time?
Mhm. Niliamua kuwa mwanafunzi na mwanabiashara kwa wakati mmoja kwa sababu
Mhm. Mhm.
hakuna muda.
Mm.
Muda ule tuko nao saa hii ni wa kufanya kazi na kujihusisha na mambo mengine kwa wakati mmoja.
Mm.
Ndio maana sasa nikaamua vile nimeanza kufanya biashara na ufugaji, wacha nisome.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, that's good.
Mm. Asante.
Alafu ile ingine vile tunajua ya kwamba wewe ni long distance learner, katika pilika pilika zako za kutoka kwa kazi na kukuja shuleni, ni changamoto zipi ambazo zinaweza kuwa zinakukumba unapotoka huko mbali sana unakuja huku shuleni?
Huku Tharaka
Mhm.
mjumbe wetu hajafanya juhudi za kutuwekea lami.
Mm.
Kwa hiyo barabara zetu ni vumbi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo barabarani unakutana na malori, pikipiki, nini, unafika shuleni uko vumbi.
Mm. Oh, hiyo vumbi yote.
Mara nyingi huwa nabeba kitambaa, nikifika kwa gate najipanguza ndio niingie at least nikiwa kama mtu.
Mm. Mhm.
Alafu kuna baridi, kuna baridi sana.
Pole sana kwa hiyo challenge. Mm.
Kwa mfano wakati kuna lessons za saa 1, Mukothima na Gatunga ni distance.
Mm. Mm. Mm.
Huwa naamka usiku ndio nifike mapema.
Mm.
So kuna ile baridi, wakati mwingine una lesson inafika saa 1 usiku, niko hapa, itabidi nitoke usiku bado ni baridi, kuna kukosa gari au pikipiki.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Oh.
Okay, Purity, tungetaka utueleze huyu Purity ni nani, as in life yako kutoka utotoni hadi wakati huu.
Purity vile nimewambia, mi ni mkaaji wa Tharaka Nithi County, wadi ya Mukothima.
Mhm. Mm. Mm.
Nimezaliwa wadi ya Mukothima na mi nimezaliwa katika familia ya watoto watano, mimi kama kifungua mimba.
Mm. Mhm. Mm.
Nimebarikiwa kuwa na wazazi wangu wote, lakini mi nimelelewa katika uchochole mwingi sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Nilisoma shule ya upili, ya msingi ya Iriani,
Mm. Mm.
Yeah.
yule anajua Mukothima ward.
Mm.
Kutoka hapo nikaenda shule ya upili ya Kirigara, iko kaunti ya Meru.
Mm. Mhm.
Kutoka hapo nikafanikiwa kwenda chuo kikuu cha Bugema, Bewa la Kisii, nikafanya ualimu wa sekondari, Kiswahili na somo la dini.
Alright. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Kiswahili na CRE. Mm.
Kutoka hapo sikuweza kufanikiwa kumaliza yale masomo kwa sababu ya changamoto za karo.
Mm. Mm. Mm.
Babangu akawa na majukumu mengi, ikawa hawezi, ikabidi niache shule, nisimame kidogo, nikaenda kutafuta vibarua hapa na pale.
Mm. Mhm. Mm.
Nimefanya vibarua vingi. Mi nimefanya hawking ya tents Tanzania.
Mm.
Unajua kama kuna anajua Nyanza, ukifika Sirare, Au Hispania.
Mm. Mm. Mm.
Nimeingia hapo, nimeingia kwa hiyo gate miguu, nilikuwa nimeweka hema huku, hema nyingine huku,
Mm. Mm.
Mm.
nikitafuta pesa.
Mm.
Mm.
Yeah, nikafanya biashara huku na kule.
Mm.
Mhm.
Maisha yamekuwa yakinipeleka hivyo, eh.
Mm.
Nikijaribu hiki, nikijaribu kile, mpaka mwaka jana
Mm. Mm.
Mm.
wakati nilifanikiwa kupanuka akili kidogo, nikajua mahali nilikuwa nakosea, nikarekebisha,
Mm.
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 nikaanza kupata ufahamu kidogo wa vile mtu anafaa kufanya.
Eh.
Mm.
Yeah.
Oh, that's good. Vile umesema umeelewa kwamba we always learn through mistake.
Mm. Mm.
Katika zile changamoto huwa tunazipitia kwa sasa ndizo huwa zinatufanya tuwe na, yani vile tuna solve ndio tunapata maadili
Mm. Mm.
Mm.
ili upate in case ikikuja tena uko na uwezo wa kukabili.
Mm.
Sasa swali lingine katika hizi changamoto umetuambia, ni hatua gani ambazo umechukua ili kukabiliana nazo?
Mhm. Changamoto hususan za usafiri,
Mm, mm,
Yeah.
nimechukua namba kadhaa
mm,
Mm.
za wanabodaboda.
Mm.
Kwa mfano wakati nimechelewa huku shuleni usiku,
mm, eh,
Mm.
unapata barabarani, kwa barabara sipati pikipiki au gari,
mm,
Mm.
nawapigia simu, wanakuja wananichukua,
mm, mm,
Mm.
ila wanalipisha bei ghali.
mm,
Mm.
Lakini kwa vumbi, baridi,
mm.
Mm.
kuvumilia tu.
So angekuwa tuna huruma kiasi at least, kwa sababu wewe ni mwanafunzi, at least wawe na huruma kiasi.
Hii ni dunia bwana. Hey.
Oh, hii ni dunia.
Hii dunia bwana. Hey.
Oh, hivyo tufanye tu kuelewa.
Haya.
Yeah. Saa Purity, umetueleza kwamba ulikuwa unafanya kosi ya ualimu
Mm.
Mhm.
na ukakuja kwa sasa unafanya kosi ya utangazaji,
Yeah, nafanya kosi ya utangazaji na mawasiliano.
ya journalism and mass communication.
Mm. Yeah.
Mm.
Sasa ni nini ilikufanya ukashift kutoka kwa walimu hadi ukakuja kwa utangazaji?
Mm.
Pale nilipomaliza masomo yangu ya high school,
Yeah.
Mhm.
nilitaka sana kuwa mtangazaji. Actually nikiwa high school nilikuwa a leader wa journalism club.
And
Yeah.
Nilikuwa the chief editor.
ukiwa high school.
Yeah.
Mm.
But now wakati nilimaliza form 4, wazazi wangu walipata advices kutoka nje.
Mm. Mm.
Mm.
Oh, journalism haiuzi, walimu ndio wako na garantia kuajiriwa nini nini,
Mm. Yeah.
Mm.
wakakataa nifanye.
Mm.
Na ukizingatia hii kosi ya wanahabari
Mm. Mm.
Mm.
iko na karo nyingi kushinda ile ya ualimu.
Mm.
Yeah.
Wazazi wangu wakakataa, wakasema
Mm.
Mm.
niwe mwalimu.
Yeah.
Sasa ikawa kwa sababu mimi napenda Kiswahili,
Mm.
Eh.
napenda lugha,
Eh.
Yeah.
nikaamua kufanya Kiswahili.
Mm.
Na kwa sababu napenda kuwa kwa journalist, kwa journalism napenda kuwa presenter wa gospel presenter.
Yeah.
Oh, wewe unataka kuwa presenter.
Nikaamua kufanya CRE.
Mm.
Mm.
Kwa TV ama kwa radio?
At least nikiwa darasani nitakuwa nafunza
Mm.
Mm.
neno la Mungu.
Oh,
Yeah.
Yeah, lakini sasa
that's good. Eh.
Mm.
wakati nilipata changamoto za fee, nikaacha shule, nikatamak. In fact wakati nilimaliza niliacha chuo kikuu
Mhm.
Mm.
hicho cha Bugema, nimefanya biashara, nimejaribu zimeshinda,
Eh. Mhm.
Mm.
nimepewa vibarua, nimefunza shule ya upili ya St George's
Mm.
Mm.
Greenland pale Nakuru.
Mm.
Mm.
Nimefunza pia shule ya upili ya Kamasabi pale Mkodhima Ward, nikilipwa vipeni vidogo sana,
Mm. Mm.
Eh.
lakini
Mm.
wakati nilifanikiwa kufika mahali nimefika, angalau hata kama sijasaidika sana, niko afadhali.
Yeah.
Lakini niliamua sasa nifanye ile course mimi napenda,
Mm.
Yeah.
ile roho yangu inapenda, kwa
Yenye uko na interest nayo.
Mm.
sababu sahii ninajisimamia,
Eh.
Yeah.
kila kitu najisimamia. Sahii si mzazi,
Mm.
Mm.
ni mimi. Kwa hivyo acha nifanye kile roho yangu
Mm.
Napenda.
Napenda.
inapenda.
Hapo ulifanya chaguo nzuri.
Yeah.
Hivyo kumaanisha wewe ndio unajilipia karo, wewe ndio unajitegemea kwa kila kitu.
Hata nikigonjeka sahii,
Eh.
Mm.
babangu atajua nikiwa hospitali.
Eh.
Mm.
Hiyo ni poa.
Sasa unajitegemea vipi? Huenda labda kulingana na biashara ama uko na mtu anakusaidia.
Eh, do you get any support?
Support.
Eh.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mm.
Mm.
Kuna watu ambao wamejitokeza wakanishika mkono.
Mhm.
Yeah.
Kama sio wao nisingekuwa mahali niko sahii.
Eh.
Yeah.
Kuna huyu Benson Muchomba Marigo ambaye
Mhm.
Mm.
anasimama anawania kiti cha ujumbe
Yes.
Mm.
Yeah.
MP.
Yeah.
Amenishika mkono sana, amenisaidia sana.
Mm. Yeah.
Mm.
Kuna Dr. Mzalendo Kibunjia.
Mm.
Mm.
Pia yeye alinisaidia vipi?
Mhm.
Alinipatia kazi kwake.
Ehe.
Mm.
Hakuniajiri pesa nyingi,
Mm.
Mm.
lakini hiyo pesa kidogo ilinisaidia miezi 6 nikasave, nikapata mtaji.
Mm. Yeah.
Mhm.
Ule mtaji nikautumia kulima watermelon,
Mm. Mm.
Mm.
na hiyo watermelon wakati nilivuna, nilianzisha biashara ya kupeana loan.
Mm.
Yeah, sahii napeana loan kidogo kidogo, nikipata interest.
Mhm. Mhm. Ehe.
Mm.
Ile interest inanipush.
Mm.
Mm.
Imagine kutoka Mukothima kuja hapa mara nyingi ulipishwa 200
Mm.
Mm.
au 150.
Mm.
Mm.
Na ninakuja shuleni
Kila siku.
Kila siku.
takriban siku kama 4 au 5 kwa wiki.
Mm.
Kwa wiki.
Yeah. Hiyo ni pesa mingi sana.
Hiyo ni pesa nyingi.
Eh, hiyo ni pesa mingi.
Yeah.
Kama sio Benson Muchomba Marigo na hizo kazi ndogo ndogo nafanya kupeana loan na ukulima wangu wa kuku, singeweza.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Haungeweza. Hawa watu ambao walikusaidia unataka ama unaweza waambia nini kwa kukusaidia?
Naweza washukuru sana. Mi naweza sema Benson Muchomba Marigo, tafadhali ukipita
Mtazame pale kwa sababu anaweza anakutazama.
Benson Muchomba Marigo, Mungu akikusaidia ufanikiwe kuwa MP wa Tharaka 2022,
Ehe.
Mm.
tafadhali tusaidie hizi barabara zetu
Mm.
Mhm.
ziweke lami, vumbi inatusumbua.
Mm. Yeah.
Hiyo sasa I hope amesikia.
Mwenyezi Mungu amjalie.
Ehe. Alafu vile umetuelezea kwa nini ama huwa unajimanage vipi ukiwa mwanafunzi na biashara, ama ukiwa mwanafunzi una manage aje biashara yako?
Yeah.
Yes.
Leonard, kila kitu kina wakati wake na wakati wake.
Kila kitu na wakati wake.
Yeah.
Exactly.
Wakati wa darasa ni wa darasa,
Ehe.
Mm.
wa kazi ni wa kazi.
Mm.
Nikitoka darasani nakumbuka kuna client fulani alifaa kulipa interest yake leo.
Mm. Mm.
Mm.
Nampigia simu kumkumbusha.
Mm.
Yeah.
Kuna mwenye anafaa kulipa kesho, nimpigie simu nimkumbushe.
Mm.
Kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Nijue, nipige simu mahali kuku wangu wako, nijue wanaendelea vipi.
Mm.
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 Chakula kimeisha.
Mm.
Mm.
Kuna dawa inahitajika.
Mm.
Mm.
Hivyo.
Mhm.
Mm.
Kila kitu na wakati wake.
Hiyo ni poa. Mm.
Mm. Sasa katika hizi loni ambazo unapatia watu, ni changamoto gani huwa unapitia ili katika hiyo hali ya kupatiana loni, ni changamoto gani huwa zinakufikia?
Kuibiwa.
Mm.
Kuimbiwa.
Ya.
Eh.
Pole.
Kuibiwa, yani mara nyingine kuchelewa kulipa zile interest, kuchelewa kulipa loan.
Yeah.
Unajua ukichelewa kulipa loan,
Mm.
Eh.
kuna ile loan unafaa, kwa mfano nimekupatia 10,000 au tuseme 5,000, na unafaa kukaa na hiyo 5,000 yangu wiki moja.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kama utakaa nao ikiwa wiki moja, unafaa kunirudishia ikiwa 5,500.
Mm. Yeah.
Ukiwa na interest.
Ya, 5,500.
Eh.
Mm.
Eh.
Ile wiki moja ukinipa, kuna mwingine pale
Anangoja.
Unangojea.
anangojea labda 5,000,
Eh.
Yeah.
nimpe tena 5,000. Ile 500 nichukue mimi, nitakuwa natumia kuja
Shule.
Yule.
Oh.
ama kufanya jambo lingine.
Eh.
Yeah.
Sasa uchelewe kunilipa ile 5,500,
Mm.
Mm.
sitaweza kuja shule, sio?
Mm.
Yeah.
Sitaweza kupa yule client mwingine.
Eh.
Hizo ndizo changamoto.
Oh.
Mm. Okay, sasa kuna venye mtu angependa maybe aweze kuja kuomba hiyo loni, atake mkopeshe, maybe requirements ni gani?
Lakini
Guarantor, ukuwe
Yeah.
mhm.
na ID
Mhm.
Mhm.
na uwe na biashara unayofanya.
Mm.
Hivyo huwezi ukakuja tu hivi upewe pesa ili uanzishe biashara.
Mm.
Mi napeana pesa ya kuendeleza biashara, si ya kuanzisha
Yeah.
Oh, ya kuendeleza.
biashara. Kwa sababu huyu ana biashara tayari inaendelea, hata ikifeli atachukua ile pesa ya stock anilipe.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Huyu naye wa kwanza atanilipa na nini?
Mm. Oh, hakuna.
Hakuna.
Sasa kwa sababu mi ni kwanza naanza,
Mm.
Yeah.
ndio maana napendelea kupatia wale watu ambao wana biashara tayari.
Yeah.
Mm.
Alafu pia kama huna guarantor, unaweza kuja na asset.
Mm.
Asset ni kama
Asset ni kama TV,
mhm.
Mm.
kama kabati.
Mm.
Yeah.
Na kama unaniomba 5,000, huwezi niletea TV ya 4,000.
Mm.
Mm.
Utaniletea TV 8,000, 9.
Mm.
Lazima iwe hiyo 5,000 ama iwe more than five.
Iwe zaidi ya hapo. Vile utashindwa kunilipa nipate zile 5,000 zangu. Si unajua nitauza kama second hand.
Oh. Eh.
Mm.
Huwezi uza second hand kama kitu mpya.
Mhm.
Yeah. Kweli.
Okay, I hope watazamaji wetu hapa wanaendelea na kuburudika na show yetu. Sasa tumeelekea mwisho ama tumeelekea tamati ya hii show yetu. Sasa before tumalize, tuko na hizi choices fulani ambazo tungetaka uchague moja. Kati ya politics
Na sports.
kati ya politics na sports, ni gani unapenda sana?
Napenda siasa.
Siasa. Kwa nini siasa?
Politics. Siasa zina mwelekeo, I mean, Siasa kuna vile zinasaidia jamii.
Mm.
Mm.
Na kwa mfano umesikia nikitaja mtu kama Dr. Mzalendo.
Yeah.
Sio mwanasiasa yes, lakini anataka kiti cha ugavana.
Nitaja. Mm. Eh.
Mm.
Amenisaidia.
Mm.
Na kuna huyu nimetaja Benson Muchomba Marigo.
Eh.
Mm.
Ni mwanabiashara mkubwa sana hapa Kenya.
Mm.
Anataka kiti cha UMP.
Mm.
Mm.
Mwanzo watazamaji tafadhali nawaomba kura ya Benson Muchomba Marigo for MP 2022.
Eh.
Yeah, it's up there.
Na
Eh.
yeye kama mwanasiasa
Yeah.
Mhm.
anasaidia, kuna ile njia anakuja kusaidia nayo jamii.
Mhm.
Mm.
Na ule mwelekeo wake ndio nahisi roho yangu inapenda
Eh.
Yeah.
Mhm.
kuliko sports.
Mm. Paul.
Mm.
Sports najiburudisha ndio,
Yeah.
Eh.
lakini zinasaidia yule mwanaspoti.
Mm.
Ni kweli mimi nashabikia Gor Mahia,
Mm.
Mm.
nashabikia Liverpool,
Mm.
Lakini kulingana na wewe upate wewe unashabikia lakini upate usaidizi wowote.
lakini najiburudisha tu,
Mm.
Kuburudika tu.
najiburudisha tu, lakini kwa siasa naona zinasaidia.
Mhm.
Mm.
Hapo una benefit kiasi.
Yeah, na sio mimi peke yangu,
Okay. Mm.
Mm.
mpiga kura yeyote anasaidika na siasa.
Mm.
Haya, na pengine mtu akakupatia kati ya Probox na pickup, ungechagua gani?
Mimi nitachagua pick up.
Ah, sababu?
Pick up inaweza nisaidia kwa biashara.
Mm.
Mhm.
Kwa sababu zile biashara napania kufanya
Mm.
na zile ndoto zangu
Mm.
kuanzia na pick up nifike kwa lori si mbaya.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwa sababu
Mm.
Mm.
pick up, mfano nimewambia nafuga kuku.
Ehe.
Mm.
Hawa kuku wako Mombasa.
Mm.
Yeah.
Wakiwa Mombasa ni mtu anaangalia wale kuku.
Mm. Mm.
Mm.
Huyo mtu anaweza itishwa stock
Mm.
Yeah.
ya kuku tuseme 200 au 300.
Eh.
Mm.
Though stock yangu haijafika hapo.
Ehe.
Mm.
Lakini itafika tu in future.
Lakini itafika na zaidi kulingana na my goal,
Eh.
Yeah.
itafika hivi karibuni.
Inshallah.
Ni vizuri kuwa na matumaini. Mhm.
Sasa nikiwa na pickup,
Mm.
Mm.
Mhm.
ile pickup itasaidia ile kazi.
Mm.
Mm.
Ninalima,
Mm.
Mm.
nalima watermelon.
Eh.
Mm.
Watermelon zangu kuna wakati watermelon huku zinanunua kilo moja shilingi 15.
Mm.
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 Alafu nasikia Nairobi
Mm.
Mm.
kilo moja ni 45.
Mm.
Nikiwa na pickup nitaweka watermelon zangu
Mm. Mm.
Mm.
kwa pickup nipeleke Nairobi.
Mm.
Yeah.
Hapo nitakuwa nimepata faida kubwa sana.
Mm.
Kabisa. Okay, alafu swali option ya mwisho ama choice la mwisho, kati ya dancing na swimming ni ipi unapenda sana kuliko ingine?
Swimming mara mwisho niliogelea nikiwa darasa la 4. Kwa mto.
Kwa mtu ama kwa swimming pool?
Kwa mto.
Au unaogopa mamba huko
Eh.
Siogopi maji lakini mimi si fan wa swimming.
ama wanyama wengine hapo kwa maji? Mhm.
Mm.
Dancing, mi ni fan wa kuangalia watu wakidance,
Mhm.
Yeah.
sio mimi.
Oh, sio kudance.
Mm.
Oh.
Lakini mi napenda kuimba.
Eh.
Yeah.
Oh, kwa hivyo kwa jingine tukuita mwimbaji.
Napenda kuimba.
Mhm.
Yeah, sasa pengine kina nani walikufanya wakakumotivate ukaanza kuimba?
Mm. Ili upende hii hiyo wimbo.
Mimi niliandika wimbo wangu wa kwanza nikiwa darasa la pili.
Mm.
Mm.
Niko na nyimbo zangu kadhaa ambazo nimeandika ambazo nitarekodi.
Za gospel ama za bongo, unajua kuna bongo na zingine zinaitwa hodi.
Mi nimeandika gospel
Eh.
Mm.
na nimeandika pia social, okay, social political.
Mm. Mhm.
Mm.
And next week but one naenda kutoa a political song.
Mm. Yeah.
Yako sasa.
Yeah, in one studio in Embu County, my producer Marvelous, give up.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Eh, amesikia, amesikia. Mm.
So mimi napenda nyimbo, afu napenda kuna huyu mwanamuziki wa Amerika
Mm. Eh.
Mm.
anaitwa Selena Gomez,
Mm.
Selena. Eh.
nampenda sana.
Mm. Ndiye alikupea hiyo motive.
Hapana, hapana.
Mm. Mm.
Nilitamani sana kuimba wakati nilisikia nyimbo za gospel za Gloria Muliro.
Mm. Mhm.
Mm.
Huyo ndio nilipenda sana kusikiza.
Mm.
Yeah.
Kusikiza tu nyimbo zake.
Nyimbo zake huwa zinajenga, afu napenda vile anaimba nyimbo zake.
Mhm. Mm. Oh. Okay, sasa tumeelekea mwisho. Ni asante sana, tunakushukuru sana kwa kutupasha hiyo habari.
Mm.
Kumbuka mtazamaji, hii show inaitwa My Story, na leo tumefanikiwa kuwa na mgeni wetu kwa jina
Purity Muriungi au Gashe Myahudi.
Purity Muriungi.
Kwa mitandao utanipata kama Gashe Myahudi.
Mm.
Ehe, na kwa nilikuwa na mwenzangu
Wanahabari wenu hapa ni Rukia Hassan naye.
Leonard Ndeti, ama ukitaka Leonardo, ukitaka zaidi kijana mkulu.
Mhm.
Tukutane katika ile episode inafuata hapo YouTube. Subscribe
Comment.
and then you like and na usisahau na kushare kwa marafiki wako. Tuonane kwa ile episode inafuata. Kwa herini sana na mbarikiwa sana.
Thank you for.